Wizara ya Elimu nchini imeombwa kuangalia upya mitaala ya kufundishia wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ili iwe na uhusiano na mazingira halisi ya Watanzania. Elimu inayotolewa sasa imekuwa ikilalamikiwa kuwa haimwezeshi mwanafunzi kumudu mazingira yanayomzunguka na badala yake inamsaidia kufaulu kutoka darasa moja kwenda darasa jingine. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Neema Ndeto.
Ni jijini Dar es Salaam katika mkutano wa kufunga mradi wa kusoma, kuandika na kuhesabu KK3 uliokuwa umelenga kukuza uelewa wa watoto wa shule ya msingi. Katika mkutano huo, mkurugenzi wa taasisi ya elimu ya watu wazima Dr. Fidelis Mafumiko anasema
Wito wetu ni kujaribu kuangalia kwenye mitaala yetu kwamba kama tunamfundisha mtu stadi ya kusoma au kuandika au kuhesabu, ile ihusishe mazingira aliyopo. Inaweza kuwa ni kuandika vitu alivyovizoea katika mazingira yake. Kama ni kusoma, asome hadithi inayomsaidia. Inaweza kuwa ni kujifunza mambo ya afya, inaweza kutunza mali yake, inawezekana kutunza mahesabu yake. So kadiri ngazi zinavyoenda, tuangalie kama tunafundisha huyu mtu asome, anasoma hadithi za namna gani, anasoma kitabu rejea namna gani, hiki kichukue mazingira yake, lakini kio kinacholenga kumwezesha yeye kujenga uwezo wa kutambua mazingira yake na kwamba yale mazingira yake anaweza kwa ngazi yake alionayo kuyamudu.
walimu ambao ndio watekelezaji wakubwa wa mradi huo bado wanao wajibu wa kutoa elimu itakayowasaidia wanafunzi kumudu mazingira yanayowazunguka, mbali na changamoto ambazo wamekuwa wakikabiliana nazo, kama anavyobainisha mkurugenzi wa elimu ya juu Profesa Sylvia Temu.
Tumepata taarifa kwamba kuna baadhi ya vijana wetu wanafika mpaka darasa la saba, bahati mbaya wanakutwa bado hawajaweza kusoma. Kwa hiyo hilo ilikuwa hiyo ni changamoto moja ambayo alikuwa anaangaliwa. Changamoto ya pili ni kitu ambacho tunakiita kwa Kiingereza inclusive, yani inclusive education, ni kuweza kuwatambua watoto ambao wana matatizo maalum ya kwenda na kasi ya wenzao darasani. Kwa hiyo unaweza ukamkuta mtoto, wengine watu wanakwenda vizuri, wanaweza kusoma, wanaweza kuandika, wanaweza kuhesabu, lakini kuna wachache ambao wako slow kidogo.
Baadhi ya walimu wa shule za msingi ambazo zimekuwa zikitekeleza mradi huo wakazungumza.
Mradi huu unatusaidia kujanisha mtaala wa kufundisha na kujifunzia, hasa kwa wanafunzi wenye ulemavu wa viungo mbalimbali. Shule yetu imeweza kufanya vizuri pale inapohitajika. Hakuna ubaguzi kati ya wanafunzi wenye viungo wa ulemavu na wanafunzi wa kawaida.
Kwa kwanza kuwa makini, kuyathamini mazingira ya shule, alafu kuwa na ule moyo wa kujitolea kufanya kazi.
Mradi wa kukuza uelewa wa watoto wa kusoma, kuandika na kuhesabu ambao umekuwa ukidhaminiwa na watu wa Finland umetekelezwa nchini katika kipindi cha miaka 3 katika wilaya ya Ilala, Kinondoni, Dar es Salaam na Mkuranga mkoani Pwani. Neema Ndeto, Star TV, Dar es Salaam.